Bibi Zuchu ameweza kushare nasi baadhi ya mambo ambayo yaliyoweza kutokea katika maisha yake kutokana na changamoto za ndoa yake yeye pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Anasema ya kwamba nilipitia changamoto nyingi sana katika maisha ya ndoa, lakini leo hii sina budi kuweza kusahau kila kitu ambacho kilishawahi kutokea katika maisha yangu, kwa sababu nina mengi ambayo yanahitaji sana kuweza kukaa na kutafakari vingi. Nimegundua ya kwamba hakuna binadamu ambaye alikuwa mkamilifu katika hii dunia, na nimejua thamani yangu kwa ndugu jamaa na marafiki na wengi ambao wamekuwa wakinizunguka. Najua kuna wengi wanatamani sana kuweza mimi kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tayari tumeshaweza kupata mtoto, hivyo ni ngumu mimi na yeye kuweza kuachana. Na wengi wao japo wanasema ya kwamba mbona kuna wanawake wengi ambao wanalea watoto wao peke yao, lakini kwa upande wangu mimi nasema sintoweza kumwacha kwa sababu ni mwanaume ambaye ninampenda na pia natamani kuweza kuona akifika mbali zaidi. Sasa kutokana na hiki ambacho alichoweza kukiongea Bibi Zuchu kimeibua maswali mengi ya Watanzania na kusema ya kwamba sasa kama alikuwa anampenda toka siku zote, kwa nini aliweza kutangaza kuwa yeye hayupo naye tena? Kiukweli hao mastaa bwana, huenda akawa wanatafuta kiki ili mradi tu mambo yao yaweze kwenda. Sasa mashabiki bwana wameweza kuchukizwa na hili na wameweza kufunguka vingi na kusema ya kwamba ifike kipindi dada uwe na msimamo katika maisha yako na sio kuanza kutupandikiza sumu ambazo sisi kama mashabiki hatupendezi nazo. Tunaweza tukaona unateseka, kumbe mwenyewe ndiye ambaye unayejitesa. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona, mambo yanazidi kuwa mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, na mtoto wake Zuchu sasa hivi anaendelea vizuri kama ilivyokuwa awali. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.